Okay.
Hata kibanda sina, ila kwako niko napumua. Akia Mungu nitapambana furahi, ila kwako niko napumua.
I say.
Basi acha nikuimbie, oh, happy birthday, oh baby, nakupenda. Oh, na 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 na
Asante DJ, asante sana DJ. Muda sio rafiki, au sio? Jamani, tunasema kuwa asante sana watoto wazuri, watu ambao wamepoa, watoto wa kutoa nyoka pangoni. Asante sana.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwenye mic DJ kama DJ Sifa Makika. Hapa niko na Piskali, kutaka muite Mrs. Right, anapendeza ile kinoma noma, afu ana kirangi fulani hivi ukiona sema se utakipenda. Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unasemaje?
Yako poa.
Unyama?
Unyama bro.
Si mbona umewaka ile kinoma noma?
Kawaida yangu.
Si labda tuseme tu gharama usikia umelipia kama shilingi ngapi?
So wapige hesabu maana sasa kama mdanganya mwanamke mwenzangu ambao anajua bei. Yeah.
Lakini tunaongea bei ya ukweli tu watu wanasikia majibu.
Y3 25,000, suruali 25,000, nguo 17,000. Kwa hiyo kofia 15,000 sijabaa.
Hela ndefu lakini.
So swala ndefu maana sijasuka. Mimi nasukaga tu vela ndefu, la sivagi hela ndefu, la nasukaga vela ndefu.
Hivi ukisema leo nataka nitoke niende kwenye party, labda wewe unatumia kama shilingi ngapi hivi?
So nikitumia hela nyingi sana siwezi nikafika kwa elfu laki, na ishaga kwa 80,000, 90,000 hivi.
Yeah. Hivi ndio tuseme sasa ratiba ya kichwa tu, kichwa inachukua shilingi ngapi?
So mi bora nipendeze kichwani kuliko kuvaa nguo. Yaani kichwa changu kinaweza hata kumiliki tuone kama hivi kisi nimevuma rasta, zile rasta ilaga ni 60,000. Nikivaa sana haifikagi 80. Kuvaa kwangu haifikagi 80. Lakini so napenda sana kugharamia kichwa changu kuliko kuvaa kwangu.
Aisee, unatisha sana sister. Na nimependa style yako maana wewe ni mtu ambaye unapenda sana kuzingatia kichwa.
Haya.
Mambo vipi?
Fresh kama kaa, yaani mpaka nakufa.
Kama nasemaje? Mbona unyama sana?
Nipo sana tu.
Labda tuseme gharama uliovaa kwa siku ya leo kama shilingi ngapi?
Hii hapa 25,000, cha juu hapa 18,000, ya kichwa 50,000 bro.
Sasa mbona kichwa ndo inachukua sana mzigo?
Nakwambia yani kusukwa hii bei nyingi siku hii ni kawaida tu.
Da kweli.
Labda neno gani kwa mwanaume ambaye anataka kudeti na nyie kati yenu nyie wawili?
Ajiandae.
Ajiandae.
Yeah.
Alafu ajiandae sasa upande gani? Upande wa mavazi, kichwa au vipi?
Kichwa.
Chochote kile.
Kichwa. Labda upande wa Mary. Mary, labda unawaga unazingatia kitu gani kati ya kichwa na mwili?
Chochote kile, yani ajiandae tu basi, nimemaliza na natoka.
Labda neno la mwisho basi, au tuende upande wa sister. Labda sister, upande wako wewe waga unapendelea ama waga unatamani ukitaka kuolewa, labda uolewe kuanzia mali ya shilingi ngapi?
Mi sijui maana watakapoongea harakati za mali mi sitokuwepo. Watakuwepo tu wa jomba wa baba zangu. Kwa hiyo mi sijui.
Labda wewe ambao unasemaga mimi kwa gisi mimi nilivyo nataka milioni kadhaa milioni kadhaa, wewe kama waga unapenda sijui ngapi?
So nashikaga yani mwisho kushika niliwahi kutuaga milioni 1 na boyfriend wangu niende Burundi, lakini kama nishawahi kushika milioni 1 sijui naweza nikashika, naweza nikaloa shilingi ngapi, maana milioni 1 naujua.
Yeah.
Sijawahi kushika la zaidi ya milioni 1.
Yaani tuanzie milioni 5 kupanda, au sio?
So nisikudanganye bro. Inawezekana, maana mimi hela yangu mwisho kushika ni milioni 1.
Yeah.
Sijawahi kushika zaidi ya milioni 1.
Se, unatisha sana. Na kuna tetesi ambazo ni nyingi sana na zimevuja sana mtandaoni kuhusiana na rafiki yako, sijui ametoka pale alipokuwa anaolewa, inakaaje?
Apendeki ni rafiki yangu, lakini vikimshinda vilimshinda.
Yeah.
Mume anaweza akakupenda, mamko akakuchukia. Mume anaweza akakuchukia, mamko akakupenda. Kwa hiyo amechoka, amerudi.
Yes.
Kwa ameolewa mwezi. Mwezi sio rahisi sana mwanamke kama apendeki kuishi kwake mwezi. Kwa hiyo kwanza Amejitahidi.
Yes. Na labda kwa nini ukatumia kwa ile mwanamke kama Pendeki kuishi mwezi kwake ni vigumu ama sio rahisi?
Yeah.
Ni kwa nini labda?
Kwa kuwa mwanamke alikuwa mwanaume wake alikuwa sio mtu wa brandi.
Yeah.
Ila mume wake angekuwa mtu wa brandi angekaa zaidi ya miezi kadhaa.
Yeah. I say, natisha sana.
Haya.
Na labda ni kitu gani ambacho unaona kama kimemshinda? Yaani ningetamani tujue.
So kitu kilichomshinda mimi sijui ni udezerere wake.
Ah, ujue.
Sijui kisa ni mume wake, lakini mimi nikanambia hivi, nampenda mume wangu, mume wake kweli nikiangalia nampenda.
Yeah.
Ila familia ilikuwa ndo haimpendi tu.
Kwa inazingua.
Lakini mume Sheri ndo anamuitaga.
Yeah.
Shemeji yetu tunamuitaga Sheri.
Say.
Sheri alikuwa anampenda Pendeki, lakini so familia yetu ilikuwa ampendi nani? Apendeki. Lakini Sheri alikuwa anampenda nani? Apendeki. Yeah.
Na labda gisi unavyomjua Apendeke. Apendeke ni mtu aina gani? Mtu huwaga anapendelea awe free au vipi?
Apendeki, so hii sio ndo kwanza Apendeki kwa leo ndio ya pili. Apendeki leo kuolewaga jirani yetu. Alikaa zaidi ya miaka, alikaa sijui miaka 6. Alimchonganisha Apendeki na ndoa ni Marekani.
Yes.
Lakini yule mmewekea singanaga Marekani, so Apendeki akikuwepo.
Yeah.
Sijui kisa ni Apendeki amezaa watoto watatu, mmewekea jazaa labda. Lakini Apendeki anapenda mume wake, Sheria anampenda Apendeki. So jamani mnisamee namuita Sheri kwa sababu ni kitu ambacho tumezoea.
Yes.
Apendeki anamuitaga mume wake Sheri na sema tunamuita nani? Sheri. Yeah, Sheri anampenda sana Apendeki, kuzaa sio kitu, kuzaa sio kubwa.
Yeah.
Hivyo lakini Sheri anampenda sana Apendeki.
Yes. Labda neno moja kwa wanandoa hao wawili.
Sheri, mzidi kumpenda mwanamke wako.
Yeah.
So tunakupenda sana Sheri, tutaendelea kukupenda shemeji yetu, tunakupenda sana. Na Mungu akubariki, uendelee na huu moyo kumpenda mwanamke wako japokuwa yupo kwao, ila endelea tu kumpenda mwanamke wako kama hivi.
Yeah. Bwana, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. Unanigemea kitu kama dini. Nilikuwa na Piskali afu kiangalia bwana ana kirangi fulani hivi. Alafu ni pisi ile ya kunyoka. Yaani mali yake milioni 5 kupanda. Kama una hiyo baba ugusi hapa. Nyuma kamera director Saka, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi